Hey, mambo vipi?
Safi, asante.
Pole sana. Naona machozi kwa mbali. So far ni siku ngumu sana, lakini hebu tuambie ni memory gani ambayo inapita kichwani kwako kila ambapo muda unavyozidi kwenda kwenye siku hii ambayo leo tunakwenda kumpumzisha mzee wetu, mzee Hashim Kambi.
Hashim Kambi ni baba yangu. Nasema ni baba yangu, sio kwamba amenizaa, ni baba yangu katika kazi, ni baba ambaye amenilea mimi katika kazi. Unavyojua sisi upcoming producer tunapoanza kuproduce kazi tunapata wakati mgumu sana kuwapata wale mamenta, lakini yule baba alikuwa ni mentor kwangu. Kazi zangu zote nne nimefanya na yule baba. Kazi zangu zote nne nimefanya na yule baba, zote zinazoruka Azam, lakini pia nilifanya kazi ambayo inaenda Poorflix, nimefanya na yeye na alikuwa main character, na ni kazi ambayo sasa hivi tumeshaanza kuipromote, inaingia kwenye TV ya Poorflix very soon. Lakini mbaya na kubwa zaidi, nimepata project Azam ambapo yeye ndo alikuwa main character. Kila kitu mikataba nilikuwa nimeshafanya naye. Hivi ninavyoongea hapa leo alikuwa anatakiwa kuwa location. Ghafla tu jana tukiwa seti nikapata taarifa kwamba amedondoka ghafla, amefariki. Kiukweli inaniuma. Inaniuma sana. Ni mzee ambaye amebeba stori yangu vizuri mwanzo mwisho, hata tulivyoshuti demo. Ukiangalia tu demo mwenyewe inakuvutia. Lakini sasa napata wakati mgumu, wapi nampata tena baba ambaye anaweza kuvaa uhusika kama wa Hashim Kambi? Na sio husika tu, baba ambaye anaweza kunisapoti, kunibeba. Nampata wapi sasa hivi na wakati wa kuanza kutafuta hiyo cast? Lakini ni baba ambaye tulikuwa location, ni baba ambaye hata kama kuna mapungufu anakufuata anakuambia mwanangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kitu ambacho ni kigumu sana kwenye tasnia sasa hivi kumpata mtu wa hivyo, baba ambaye mnaelewana. Nakumbuka nilienda kufanya naye pia demo Moshi, tulikuwa wote, anajua kwetu, alikuwa anawajua ndugu zangu wote kwa sababu location nyingi nazitumia ni za familia. Kwa hiyo ni familia yangu yenyewe ipo hapa na wana maumivu kwa sababu ni mzee ambaye tayari tulikuwa tumeshamuingiza kwenye familia. Kwa hiyo ninapoangalia hivi bado siamini kwa kweli, siamini.
Na alikuwa ni mtu wa design gani kazini? Umesema kuna vitu anakushauri, lakini ni mtu utendaji wake kazi ulikuwaje?
Naweza kusema yule baba ni zaidi ya superstar. Nikisema ma superstar hapa kwetu ni wachache, lakini yule baba yule ni zaidi ya superstar. Ni baba ambaye mwenyewe ukiangalia kazi zake hakuna uigizaji ambao yule baba hawezi. Chochote unachomwambia igiza, yule baba anaweza. Ni baba ambaye akisoma story amesoma, ameelewa, anacheza husika, hatafuni maneno, na ni mtu ambaye sio msumbufu. Ukimwambia baba tunashuti saa 1, we ujue saa 12:30 amefika location. Ni baba ambaye ni muelewa. Unajua kabisa kuna siku nyingine unakuta producer tumekamka kweli kweli, hata hela hata sasa ya nauli unakuta sasa huna, lakini unamwambia sasa babangu nauli leo nimekwama, kesho nitakupa. Ni muelewa, anakuambia no problem, usijali mwanangu. Ndio ilikuwa ni kauli yake. Kwa hiyo ni baba ambaye anasimulika kwa mengi mazuri. Ninatamani Mungu ampumzishe salama.
Ukiwa kama producer kwa situation hii ambayo tumepitia, hali hii ambayo sasa hivi tunapitia, nini ungetamani kuwashauri au kuzungumza na maproducer wengine kuhusiana na hii hali ambayo uko nayo wewe sasa hivi kutokana na pigo hili kubwa ambalo umelipata?
Kwanza nimejifunza maproducer tunapoingia location tu, mimi natamani sasa tufike mahali, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana mkataba na Mwenyezi Mungu kwamba nitaishi miaka 2 au 3 au nitaiona kesho. Sisi wote wanasema ni marehemu watarajiwa, tunatembea. Lakini natamani sana sasa hivi tujifunze kuwa na cast mbili mbili. Unajua hata kama tunapoenda basi kwenye hizi media, let's say ningejua naenda Azam, wakati tunafanya vikao vyetu naweza nikwambia kuna Hashim Kambi lakini kuna mbadala wa Hashim Kambi. Kwa hiyo unakuwa unaenda na cast mbili mbili. Hiyo inaweza ikasaidia hata kitu kama hiki kimetokea, basi unajua una backup. Kwa mimi, kwa mawazo yangu kwa sasa hivi, kwa sababu nimekuta nimefikiria mengi, naona sasa kwa ushauri wangu hata mimi sasa hivi nitakuwa nafanya hivyo. Nikitafuta kasi lazima nitafute in case hii imeshindikana basi nina mbadala. Kwa sababu sasa hivi watu wanaambizana kwamba sasa hivi Manka na wakati mgumu wa kupata kasi ya Hashim Kambi. Kwa hiyo hata kama ukipata ile kasi kama Hashim Kambi, ukienda lazima akukazie, lazima akubanie kwa sababu tayari una kazi. Anaweza kukwambia nataka milioni 3, nataka ni milioni 4. Aya, utamlipa huyo mwenyewe milioni 3 au milioni 4. Utapata wapi hela kumaliza production? Unajua kazi zetu za Kitanzania.
Kwa hiyo inakuwa sasa hivi mtu anatembelea upepo ule ule wa kukukomoa. Yaani unajua kabisa mimi ni sasa hivi huyu nataka cast ya huyu. Ni lazima huyu, yani ni story namtaka huyo. Kwa hiyo akishajua ni lazima mimi, sasa pale pale anakukazia. Kwa hiyo mimi naomba pia maproducer, wakati huu ni wakati wa kusaidiana, natamani pia na wao waanze kunisaidia. Yaani natamani sana producers wakongwe sasa waanze kunisaidia, kwa sababu wote wanajua nimekutana na JB akanipa pole sana, akaniambia hata na yeye iliwahi kumkuta kwa nani yule mama nani aliyefariki kipindi kile, na Fred Kiluswa pia naye ilimkutaga, akanambia mimi nitakusupport, nitakusaidia kutoka hapa nione. Kwa hiyo natamani sana producers ambao kabisa wanajua cast ya Hashim Kambi ni hii, basi wanisupport tu, na mtu ambaye anajua ana cast ya Hashim Kambi ambaye imemvaa kwa hizi siku chache, kwa sababu sina muda, nimeshaingia location, nina hizi wiki 2-3 za kushuti, wajitokeze tu wanisupport.
Asante sana.
Asante.